Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello, hello, naitwa John Okello, Okello wa show lilivyo release mameni kutokea Bonyeti Z official tour operator tour organizer bana. Safari yetu imeanzia mlimani pale mawasiliano, tumekuja Vikindu kujifunza vitu mbalimbali na kuenjoy vivutio ambavyo vinapatikana hapa Vikindu. Kama unavyojua tumekutana na vitu vingi kama mvuledule, sijui tumekutana na maji ambayo yanaongeza nguvu za kiume, mambo ni mengi, mara mti wenye sumu, mambo ni mengi, na tuendelea kuenjoy, tuendelea kufurahi vitu kama hivi hapo. So endelea kutufuatilia, endelea kukaa na sisi.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Pilipili baby, ni mimi chumvi ya kunyunyiza, yani uroda kupitiliza, nimeumaliza mwendo baby wewe
Njaa inauma eh?
Kiukweli napenda nachanganywa na ya mara
Unaniweka roho juu, penzi lako mama,
roho juu, oh yeah, come on, come on, come on, come on, come on, darling,
mbali mbali
darling,
mbali
darling,
mbali Elena cha Kilimanjaro pige kelele.
yeah, yeah.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Guys, I'm Tiza Hans. Niko Vikindu, imeandaliwa na BONNIETZ Adventure. Tumefurahi kwa maandalizi, tumeenjoy. Tumetokea huko kuanzia geti kubwa kule, tumezunguka msituni, tumeona miti mbalimbali, tumetembea, tumeenjoy, tumekuja hapa kwenye mto, tumeendesha viboti hivi, tumeenjoy, tumekula vizuri. All in all, tunashukuru Bonnie TZ ambao mpo interest na trip adventure mbalimbali, mnakaribishwa. Bonnie TZ wanaandaa vitu safi na thank you.
Kwa majina naitwa Anita. Ningependa kuelezea BONNIETZ Adventure kwa tour ya leo. Nimefanya utalii wa ndani, nimefurahi, nimejionea mengi. Cha kwanza ambacho nimejionea ni kuona miti ambayo inatoa dawa za asili ambayo unaweza ukajitibia ukapona, kwa mfano pumu na miti mingine yenye sumu, sio mizuri kwa binadamu. Then nimeendesha mtumbwi, nimefurahi sana kwa mara ya kwanza. Then cha pili nimejionea daraja la Mto Mkangazi, tumeenjoy, tumekula. Hapa tunaendelea kusikiliza mziki. Ni tour nzuri, nashukuru sana BONNIETZ Adventure. I hope tour nyingine nitakayotoa nitajiunga. Asante.
Kwa majina naitwa Happiness. Ningependa kuwashukuru Bonnie TZ Adventure kwa hii safari ya leo. Actually, tumejifunza mengi, tumeenjoy mengi, natural, yaani vitu vingi viko natural and we had experienced a lot of things. Tumejifunza mengi, tumejifunza aina za miti, matumizi yake, miti mingine inatibu nini na maybe inasaidia dawa fulani na fulani, mfano dawa za pumu na vitu vingine. And tumepita katika daraja la Mto Mkangani, Mkangase I think.
Daraja la Mto Mkangazi.
Actually, mazingira yalikuwa mazuri, hali ya hewa. Tumejifunza mengi, pia tumejifunza kuendesha mtumbwi and lot of things. Tume enjoy vyakula pia vilikuwa viko sawa. We enjoyed a lot. Tungependa kuwashukuru na tungetamani tena kuja, maana ni mara yangu ya kwanza actually kuja hapa, na nimeshukuru, nimefurahi. I've learned a lot of things na ningependa kuja tena. Nawashukuru Bonnie TZ Adventure for this trip.
Yo, hi everyone. This is Marriott Alvero MA, all the way from East Africa, Tanzania. E bwana, up leo tumepata nafasi nzuri sana kupitia BONNIETZ Adventures. Tumekuja kutembelea maeneo ya Vikindu, tumekuja kutalii, tumeona vitu mbalimbali. Moja kati ya kitu ambacho nimeki-experience zaidi ni kukutana na miti yenye asili tofauti tofauti.
Bado sijamalizia.
Tumekutana na mti ambao ni aina fulani ya mti ambao unaweza ukatengeneza toxic, yani sumu na nini. Historia ule mtu anasema kwamba mti bwana kuna ushai kuua kijiji kizima Nigeria, you know, some experience, yani unaelewa baadhi ya mambo ambayo yamekaa kiasili sana.
Mama, one photo. One photo. One photo.
Lakini kitu kingine ambacho kimenivutia zaidi, tumekutana na mti mwingine, mti wa mapenzi, yani kila matunda yake unamrudisha ule mpenzi wako alopotea, something, yani unajua mambo fulani hivi, yeah.
Eh? One photo.
Na kitu kingine ambacho kimenivutia zaidi siku ya leo, tumetembelea pia katika huu mto hapa, maana hapa tuko around kabisa. Kuna huu kama ni mto ama bwawa linaitwa bwawa la Miwaleni. Bila shaka mtaalamu alijaribu kuexplain hivyo bwawa la Miwaleni. So sasa hivi tupo hapa. Kitu ambacho kingine kimenivutia zaidi ni kukutana na marafiki wapya. Leo nimekutana na marafiki wengi wapya, tumepiga story, tume experience, tumeimba, tumecheza, tumesukuma vile viboti vidogo vidogo na tumekula pamoja.
Bado mimi, bado mimi.
Kwa hiyo imekuwa kitu kizuri sana, nimefurahishwa sana na kila kitu. Yani kiukweli nisiwe muongo, kutalii ndani ya nchi yako kuna burudani nyingi sana, tofauti na ukisema utoke nje ya Tanzania. Imalize kwanza Tanzania alafu nenda nje ya Tanzania. Wow, Tanzania is beautiful. BONNIETZ Adventures. This is Marriott Alvero, Mbali, Kilimanjaro. Cheers.
Audio Jungle.
Ni tour operator pia ni tour organizer. Sisi kama Boniet TZ Adventure tunapenda kuwashukuru wadau wote wa utalii walioweza kujitokeza kwa wingi kwenye hii tour yetu ambayo tulioiandaa.
Audio Jungle.
Sio rahisi, lakini tunamshukuru Mungu pia tunaweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa. Cha kwanza sisi waga tunahakikisha kwanza mteja anafurahi. Kisha furahi sisi ndio furaha yetu na ana enjoy pia na kujifunza. Tumefika Vikindu wote ni kwa mara ya kwanza tunafanya utalii mahali hapa. Tumeweza kujifunza vitu vingi, tumeweza kuenjoy. Kuna miti ambayo tumeijua ina sumu. Sasa hiyo miti hiyo tulikuwa hatujawahi kuifikiria hata kwenye vichwa kwamba kuna mti ambao unaweza ukautumia na mtu akafa, lakini tumeweza kushuhudia hapa Vikindu. So ni jambo la kustaajabisha. Pia tumeweza kufika kwenye daraja, ile daraja la Mkangazi ya Mkangazi, tumeweza kujifunza vitu vingi pale. Hali ya hewa ni safi, pia tumeweza kushuhudia maji ambayo ni ajabu sana, hatari sana, kwa sababu hayo maji unaambiwa ukiyatumia kwa kunuia jambo lolote lile, matatizo, iwe biashara, iwe ni nini, ile kwa wale wanaume mambo wetu, kama una shida yote, basi tatizo lako linaisha kwa imani tu, basi kupitia yale maji ambayo wengine tumewachukua. Mimi wote kiukweli mimi mwenyewe nimebeba kwenye na nimenawa na kama ulikuwepo.
Umenawa kabisa.
Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru wadau waendelee tena kujitokeza. Tusapoti vya kwetu, utalii ni wa kwetu, Tanzania ni yetu, na kila kitu ambacho kimetuzunguka ni mali yetu. Tuizunguke na tuweze kuitembea Tanzania yetu. Bado vivutio viko vingi. Hii ni mojawapo tu ya vivutio na ni uzuri unaopatikana hapa Vikindu. Watu wanasikia Dar es Salaam, ni baadhi ya mapafu ya Dar es Salaam. Zipo sehemu nyingi sana ambazo unaweza ukaenda ukaenjoy. Kuna Mikumi, kuna Serengeti, kuna Ngorongoro, kuna Mkomazi. Sehemu ni nyingi sana za kwenda kufly na kuenjoy. Hii ni moja tu ya sehemu ambayo tumefika. Tunawashukuru wote. Boniet TZ Adventure tuna cha kusema kwamba tunasema kwamba utalii wa ndani ni wa kwetu sote, tuendelee kutalii kitalii, au sio? Boniet TZ Adventure tunasema saluti. Aluta continue. Boniet TZ Adventure. Thank you. Tukutane next tour.
Audio Jungle. Audio Jungle.